Abiria waliokuwa wanasafiri na gari moshi hilo lililokuwa na mabehewa 12 kuelekea mikoani wamekutwa eneo la Pugu wakiwa wamechoka na wengine wakipaza sauti zao kulalamikia kitendo cha kutelekezwa katika eneo hilo, huku viongozi waliokuwa wanahusika na treni hiyo wakiwa hawapo eneo la tukio.
Tumepata adhabu kubwa. Tumeondoka Dar es Salaam saa 3, tumefika hapa kama kwenye saa 5 kasarobo. Basi wametuweka mpaka hivi sasa hatumuoni nini dereva wa treni, hatumuoni TT, hatumuoni wala station master. Hatuna mawasiliano na mtu yeyote.
Mnapata shida gani sasa hapa?
Tunapata shida chakula, tunapata shida joto tukikaa ndani, unaona? Hata humo ndani tunakaa kwa ajili ya shida tu.
Ni kwamba shirika la reli sasa limeshindwa kazi, kwamba wameshindwa kuboresha huduma zao.
Kwa nini unasema limeshindwa kazi? Sio kwamba ni ajali tu imetokea.
Hata kama ni ajali, walitakiwa watoe information on time. Station master, hata kwa watendaji pia kazi wa railway, kwamba wamekuwa dull, they're sleeping, kwamba hawajui wajibu wao. Kwa sababu tunaomba wawajibike. Kama si kuwajibika, basi serikali iwajibishe.
Mtazamaji, nimelazimika kuingia katika moja ya mabehewa na ili ni behewa la kwenda Kigoma. Viti ndo kama vinaonekana hivi, magodoro yamekatika katika. Watu wanalalamika kwamba yana wadudu, lakini hebu wadhibitishe wao wenyewe. Unaitwa nani?
Naitwa Mwasiti Saidi.
Mwasiti. Kwani magodoro mbona mmeyashika shika?
Magodoro yenyewe hayakai kwenye siti, yanatoka kwa sababu magodoro ni madogo, tukikaa yamesinyaa.
Lakini hayana wadudu lakini.
Yana wadudu, tunawashwa hata kama tunalala watu watatu tunakaa kwenye behewa dogo, tunabanana, bado tuna watoto.
Kweli, na udhibitisho ni huu hapa. Unaona godoro hili? Ili godoro hili linaenda Kigoma hili. Linakalia watu watatu.
Watu watatu?
Watu watatu. Na watu watatu hawa unakuta wengine wana watoto wadogo. Na toka jana tumefika hapa saa 4 za usiku. Baada ya kufika hapa saa 4 za usiku tumetelekezwa. Yaani hatujui tunaenda wapi, tunarudi wapi.
Baadhi ya wagonjwa nao wakatupa lawama kwa shirika la reli Tanzania kwa kuwatelekeza huku wakihofia maisha yao na maisha ya watoto katika eneo hilo.
Nilikuwa nalalamikia masuala ya dawa kwa sababu mimi nimechukua dawa zangu kwa bajeti, kwa kutegemea kwamba Alhamisi nifike dawa zangu ndipo nitapokwenda kuchukua, ambacho kituo changu ni Milambo hospitali. Sasa mpaka kwa muda huu niko hapa sina lishe ya aina yoyote, ambayo lishe yangu nilokuwa nayo ni watoto wadogo wadogo ambao nawapa wanatumia kama matunda. Sasa vidonge ninavyokunywa nimemaliza na sielewi mpaka muda huu, je, nitaondoka saa ngapi?
Tangu jana mimi nahangaika hapa, nimewasirika, sijameza dawa na sijui niende wapi, nitokee wapi.
Hujameza dawa?
Sijameza dawa ndio ninategemea nizipate ninakoenda. Dawa za vidonda na ukimwi hapa. Mpaka sasa hivi
Itakuwaje sasa mpaka sasa hivi hujameza dawa?
Mimi nashangaa ninakoenda, sikujui ninakotokea, sikuelewi, nipo tu mpaka sasa hivi.
Tatizo ni kwamba chakula hakuna.
Chakula hamna, hela sina.
Meneja uhusiano wa shirika la reli Tanzania ambaye licha ya kukiri kuwepo kwa ajali ya treni ya mizigo kati ya eneo la Soga na Pugu alishindwa kueleza vizuri sababu zilizowafanya viongozi waliokuwa wakisafiri na treni hiyo akiwemo mkuu wa kituo cha Pugu kukimbia na kufunga ofisi.
Kwa hiyo sasa hivi treni inajitayarisha kwa ajili ya kuondoka.
Na kwa nini viongozi husika sasa walikimbia na bila kutoa taarifa, waonekani pale? Si tumefika kuna hata mtu amekimbia, kwa nini?
Nafikiri kwa kawaida yetu ikitokea kitu kama hicho, mahali pa kuja kupata taarifa ni hapa Dar es Salaam. Pale wale ni wafanyakazi wa ngazi za chini na maamuzi yote ya jinsi ya kumanage au kuongoza hali ile ya shughuli inafanyika huku Dar es Salaam.
Mtazamaji, ni baadhi tu ya abiria walikuwa wanasafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa mbalimbali ikiwemo Tabora, Morogoro, Mpanda, Kigoma na Mwanza. Wamekwama hapa tangu jana majira ya saa 4 usiku. Wanadai kwamba mazingira si salama kiafya. Wanadai kwamba wametelekezwa na viongozi husika, lakini pia wanasema kwamba hata vyoo vimejaa. Wanadai kwamba hata chakula hawana. Hawajui kwamba nini kinaendelea kuanzia sasa. Kutoka eneo hili la Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.